لي سيدي حبيبي طه أحمدي. زد له مقام محمودا ودرجة العالي أحمدي. يا رب اغفر لي سيدي حبيبي طه أحمدي. بكرنا وعمرنا وعثماننا أحمدي. يا رب اغفر لي سيدي حبيبي طه أحمدي. مع سبيل علي والتابعين أحمدي. يا رب اغفر لي سيدي حبيبي طه.
Addu'a baada al-adhan. Sasa dua baada ya adhana. Mwenyezi Mungu alitie nuru kaburi la Sheikh Muhammad Nasr. Kazi kubwa sana, akatusaidia sana Sheikh. Addu'a baada al-adhan, dua baada ya adhana. Jamani, kuna dua baada ya adhana watu hawazingatii wala hawashughuliki na mambo hayo. Dunia watu inavyowachanganya na kuwapeleka mbio, watu hawashughuliki na habari za adhana na dua baada ya adhana. Watu hawashughuliki na adhana yenyewe, watashughulika na dua baada ya adhana. Lakini ni vitu vikubwa na ni vitu muhimu kabisa. Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, e Mola wangu wa haki, Mola mlezi wa ulinganio huu uliotimia, wasalati alqaima, na sala iliyosimama, ati sayyidana Muhammadan, mpe bwana wetu Muhammad. Unamuombea dua mtume complete kabisa. Ati sayyidana Muhammadan, mpe bwana wetu Muhammad. Mpe nini? Niliwasilata, mpe daraja hiyo ya wasila, sawa? Walfadhila, mpe na mambo yalikuwa matukufu Mtume Muhammad. Wadarajata alaliyatu rafia, mpe na daraja zilizokuwa za juu, daraja tukufu za juu. Alwasila ni pepo ya daraja ya juu. Hii ni nafasi maalum hii. Na wasila kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiyo atakayewakamata wote. Hii ni daraja awapeleke kwa Bwana Mungu Mtume, kwa Bwana Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kufika kwa Mungu bila ya mtume. Kwa hiyo ni daraja hiyo alwasila. Ya walladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. Nyie mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na mpate kitu na mtafute kwa huyo mtume wake Mungu. Yani mpate wasila wa kukupelekeni kwa Mungu. Kwa Mungu huwezi kufika hivi hivi. Huwezi kufika kwa mheshimiwa yoyote duniani ama mpaka ushikwe mkono. Itakuwa kwa Mungu. Bwana niunganishe. Tena wanalalamika bwana, ni mwafuata niunganishie, hawataki. Watu hawataki mambo haya, lakini ni katika maisha ya kawaida duniani hapo wanaishi vitu hivi. Bila vitu hivi wewe mwenyewe huwezi kuishi, unapata tabu. Kuniunganisha bwana hawataki, wao wanajulikana pale, sijui nini. Basi mpigie simu wewe, mwambie wewe ndo anakusikiliza. Bwana ukimpata mtu fulani hapa ndo mambo lakini yani ndio mfumo Mwenyezi Mungu ameuweka. Sasa topu kwa mambo haya yote ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii wabaathuhu maqama mahmuda, na umfufue katika nafasi hii, daraja kubwa hiyo. Wasema kule ya Rabbi ghfir li sayyidi habibi Taha Ahmadi. Ya Rabbi ghfir li sayyidi habibi Taha. Kuna kipengele kipo hapo, idilahu maqama mahmuda Wa darajat al-ali ahmadi ya rabbi ighfir li sayyidi habibi ta. Sheikh Mule katika ile kasida ameelezea ya rabbi ighfir li sayyidi habibi Taha Ahmadi, muombea msamaha Mtume Muhammad. Maana unajitengenezea wewe mazingira, huna udomo mdomo wa kumwombea Mtume Muhammad msamaha. Maana unamwambia yeye sasa, mwambie Mungu msamehe, ndio maana yake. Sasa makama mahmuda ndio ile, ndio Mungu ameitaja kule, wa minal laili fatahajjad nafilatan laka asa an yab'athaka Allahu maqama mahmuda. Na sehemu ya usiku jipinde pale fatahajjad nafilatan laka, ndo sunna zako unajifanyia sehemu ya sunna zako, unafanya ibada usiku. Asa an yab'athaka Allahu maqama mahmuda, Mungu atakuweka kwenye nafasi hiyo. Kwa maana hata wewe mwanadamu pia ukijitahidi, Mungu anakwenda kukuweka huko. Ambayo makama mahmuda hii wanasema hii ndio shafaatul uzma ambayo kapewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, hakuna alopewa katika mitume. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, ni nani? Man dha alladhi yashfa'u indahu, ni nani atakayeomba uombezi mbele ya huyo Mungu kama si idhini yake Mungu mwenyewe atoe? Yani Mungu mpaka atoe idhini, na idhini hiyo anapewa mtume, na wale wa kuombewa shafaa pia ni watu maalumu, na muombaji pia shafaa ni mtu maalumu. Sio kila mtu ataomba na sio kila mtu ataombewa. Watu lazima waelewe mambo hayo. Sasa kuna ya umma mzima, sio ya watu wote kutiwa peponi kule. Alafu kuna sasa ya watu maalumu, hii makama mahmuda, nafasi daraja ya juu hii. Sasa unamwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam hii kila baada ya adhana. Sasa na hadithi inasema kule, man qala hadha dua baada al-adhan, sisi atakuwa ameiweka hapa, mwenye kusoma dua hii baada ya adhana, halati lahu shafaati yaum al-qiyama, yani lazima uombezi wangu utamhalalikia mtu huyo siku ya kiyama. Wabathu maqama mahmuda alladhi wa'atahu, ambayo umemwahidi. Innaka la tukhlifu limiadi, hakika wewe huendi kinyume, ukhilifu ile kiaga kwamba Mungu unapoahidi, ukipromise kitu Mungu lazima kiende hivyo hivyo. Ya arhamar rahimin, ya arhama, ewe mwingi wa kurehemu, mwingi wa huruma wa wote wenye huruma, yani wenye huruma wote arhamu wao, wewe ndo arhamu wao. Kila mwenye huruma rahimina lazima kuwe na arhamu. Arhamu ndo Mungu subhanahu wa ta'ala. Rabbi ighfirli, dua ya adhana hiyo. Mwenyezi Mungu nifutie dhambi, wewe Mola wangu mlezi nifutie dhambi mimi, wale walidayya, na wazazi wangu wawili, warhamhuma, na uwahurumie wazazi wangu hao, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea mimi kwa kunihurumia nikiwa mdogo. Ya ndani ya dua ya adhana kuna dua ya kuwaombea wazazi wawili. Jambo kubwa Mungu ameingiza na dua ya kuwaombea wazazi. Unapata pia kuwaombea wazazi wako. Na hairudi dua hiyo baada ya adhana hapo, ma baina al-adhan wal iqama. Na hakuna jambo muhimu kama kuwaombea wazazi wetu dua. Zimewekwa hizo sisi kuweza, kama umeghafilika kuwaombea, sasa umewekewa hizo, basi haya unganisha hapo kupitia hiyo baada ya adhana, omba dua, muombee Mtume sallallahu alaihi wasallam na wazazi wako wawili. Kule tunaambiwa imamu akisema wala dhalin, kabla hujaitikia amini pa unasema rabbi ighfirli waliwalidayya. Man wafaqa ta'minuhu ta'mina malaika, yani hata malaika pia wanaitikia amin. Lazima pia ije hivyo. Sio amin. Wewe unasema wala dhalin, wewe unasema amin. Sasa pa kwa Mungu tena unataka kuonyesha usupastar. Imamu mwenyewe anasoma sura al-Fatiha anavuta, wewe unasema amin. Watu wengi tunawasikia kwenye swala. Sasa man wafaqa ta'minuhu ta'mina malaika, mwenye Ile amini yako ikiwafikia na amini ya malaika, maana na wenyewe malaika wanasema amin. Okay. Tukubalie Mungu, maana yake amin, Mungu tukubalie. Tushaomba ihdina sirata almustaqima, ni dua hiyo, sirata alladhina an'amta alaihim. Sasa ishakuta amini yako na amini ya malaika, unachomeka pale kabla hujasema amin, rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afya wal muwafata daima. Mwenyezi Mungu, hakika mimi nakuomba wewe msamaha, naomba afya na kuachiliwa kuwa mzima muda wote, fi dini, katika dini, wa dunia wal akhirah, dunia na akhira. Dua kubwa sana hiyo ambayo Mtume alikuwa hakuacha kuisoma. Shehe ameiweka hapo. Zipo riwaya ya Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afya wal muafata daima fi dini wa dunya wal akhirah. Hivi vitu ukiviacha ndio hivyo, maradhi ya ajabu aja, mama mwa hiki, mama kile. Kuna vitu sasa ukivifanya, yani wewe utakuja utapata mitihani ya masekeseke ya magonjwa ya ajabu ajabu. Hizi dua hizi zinasaidia sana. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na maradhi. Radhitu billahi rabb ta'ala rabba, nimeridhia kwamba Mola Mwenyezi Mungu alotukua hali ya kuwa ametukuka ndio Mola wa, ndio Mola wangu, ndio Mola wa bil islami dina, na Uislamu ndio dini, wa bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabia, na Muhammad arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na ampe amani, ndio mjumbe na ndio mtume. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dua imeisha hapo. Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma salati alqa'imati sayyidina Muhammad alwasilata wal fadila wa darajata al-aliyatu ar-rafi'a wa ba'athu maqama mahmud alladhi wa'adtahu innaka la tukhlifu al-mi'ad ya arhamar rahimin rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afya wal mu'afata ad-daima fi ad-dini wad dunya wal akhirah. Raditu billahi ta'ala rabba bil islami dina bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam rasulan nabiyya wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kaifiyatu salati baada al-adhan, namna ya kuswali baada ya adhan. Sawa sawa eh? An-nia, kwanza nia amesema, ambayo nawaitu uswali rak'atain sunnata ma baina al-adhan wal iqama. Kuna Allahu akbar. Mwenyezi Mungu ampe alitie nuru kaburi lake Sheikh Mabad Nasr. Kuna sunna hapa Sheikh ameiweka, yani ma baina al-adhan wal iqama, katikati pakiadhiniwa tu kuna sunna ameeleza hapa. Kaifiyatu salati baada al-adhan, namna ya kuswali baada ya hiyo adhana. Ushamaliza adhana yenyewe, ushaomba na dua, una swali hiyo. Anasema unasema nawaitu uswali rak'ataini, nanuia kuswali rakaa mbili, sunnata ya sunna ma baina al-adhani wal iqama, ile sehemu iliyokuwa kati ya adhana na iqama, hapo katikati. Lillahi taala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka. Allahu akbar. Ushafunga swala eh? Rakaatul ula, rakaa ya kwanza, taqra'u suratul Fatiha marratan, utasoma suratul Fatiha mara moja. Wa qul ya ayyuhal kafiruna marra, na qul ya kafiruna mara moja. Rak'atu thania, na rakaa ya pili, taqra'u suratul Fatiha marra, utasoma suratul Fatiha mara moja. Wa qul huwallahu ahad, na qul huwallahu ahad. Na sunna nyingi shekhe anataja sura hizi, kuna maana kubwa sana. Al-Kafiruna ukipendelea kuisoma inakuepusha wewe, inakulinda na shirki kutokana na ule munasaba wake. Shirki unakuwa Mungu anakuepusha na mambo ya shirki kwa munasaba wa ile sura yenyewe. Sawa sawa eh? Na kul huwallahu, Mwenyezi Mungu anakupa ile istiqama, unakuwa na msimamo, utetereki hata mjemia. Kul huwallahu ahad, kwa sababu tauhidi yote imebeba kul huwallahu. Ndio maana shekhe, mimi nimefuatilia nimeona sunna nyingi kul ya kafiruna na kul huwallahu. Nafikiri miongoni mwa makusudio yake na masiri nyingine atakuwa anazijua mwenyewe kwa nafasi Mungu aliyompa. Lakini hizo pia nimeona pia katika miongoni mwa vitu ambavyo waviona ni hivyo pia. Faidatul adhan lilmuadhini, kwa hiyo ataswali sunna hiyo pakiadhiniwa. An Jabiri anasema faida ya adhana kwa wale wenye kuadhini, faida ya adhana kwa wale wenye kuadhini, sio wenye kuitikia hapo. Faida ya adhana hapo kwa wenye kuadhini, anasema hapo. An Jabiri ibn Abdullah radhiallahu anhu, wenye kuitikia nao wana fadhila zao. Hapa anazungumzia faida ya adhana kwa wenye kuadhini. An Jabiri ibn Abdullah radhiallahu anhu, kutoka kwa Jabiri ibn Abdullah, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anin nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qal, amesema almuadhinuna, watu wenye kuadhini, almuhtasibuna, wenye kutaraji malipo kwa Mungu, sio kutaraji mishahara na posho, wenye kutaraji malipo kwa Mwenyezi Mungu. Yakhrujuna min kuburihim, watatoka katika makaburi yao siku ya Kiyama, watakifufuliwa vile, watatoka kwenye makaburi yao, wa hum yuadhinuna, hali ya kuwa wao wanaadhini. Ndio alama yenyewe ya kwanza, yaani wanatoka makaburini wakiwa wanaadhini, ili mnye mkisikia tu wale waadhini wale, ndio kidhibiti hicho. Yamutu almar'u ala ma asha alaihi wa sayuhsharu ala ma mata alaihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema atakufa mtu kwa namna alivyoishi na atafufuliwa na lile alilofia. Shu umefia kwenye maisha haya ya kuadhini adhini, basi wakitoka makaburini wenye kuadhini wanatoka wakiwa wanatoa adhana. Wa awwalu ma yuksa yawmal qiyamati min kaswati aljanna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na vazi la mwanzo atakalovishwa siku ya Kiyama, wa mwanzo atakayevishwa siku ya Kiyama katika lile vazi la peponi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peponi kuna mavazi maalumu. Sasa lile vazi lile atakayevishwa mtu wa mwanzo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma al-Khalilu, kisha Nabiullah Ibrahim, Khalil, kipenzi cha Mungu. Thumma rusulu, kisha mitume wengine. Thumma al-anbiya, kisha mitume anbiya, sawa eh? Thumma almuadhinuna almuhtasibuna, kisha akishatoka Mtume Muhammad, kisha Nabiullah Ibrahim, kisha mitume rusul mursali, mitume anbiya, sawa eh? Kisha almuadhin, thumma almuadhinuna almuhtasibuna, kisha wale wenye kuadhini wenye kutaraji malipo kwa Mungu. Watu wanapopenda dunia na nini, sasa wanakwenda kuadhini pale, wanamtizamaji. Almuadhinuna almuhtasibuna, shati wewe unaadhini kwa kutaraji malipo kwa Mwenyezi Mungu. Sasa una akili yako inakwambia wakikupa milioni 1 wewe kwa mwezi kwa adhana yako, nalipwa. Kwa hiyo ndo kwa Mungu upati kitu. Laiti ungejua mambo haya wala usingetaka na mambo ya Mungu, hasa watu wakiwa na ikhlasi wakiyafanya mambo ya Mungu kweli kweli. Sasa Mungu ndo anakuletea wewe upuuzi, kwa sababu hiyo pesa ni upuuzi. Fanya jambo la maana upate wewe upuuzi. Unaanza kuupigania upuuzi, ulitie umuhimu na uzito jambo la maana. Jamani, Mungu kuna vitu kwake havina maana. Ukifanya vya maana wanakupa vile vya kipuuzi ambavyo wewe unaviona vile ndio vya maana. Na mtizamaji, tafuta maneno mengi, mie malaika, mimi binadamu, mimi nakula, nitakaa wapi? Ndio maana maisha yetu yamekuwa magumu, kwa sababu unaanza kutanguliza mambo chungu mzima. Ndio maana unakuta sasa kazi ya Mungu ifanyi na maisha yako pia hayaendi. Lakini ukitanguliza kufanya ile kazi ya Mungu kikweli kweli kabisa, kazi ya Mungu ndio utaifanya na Mungu anafungua mipango tu. Watu wakiona maneno haya wanasema Uislamu huo umeshaondoka kina Abu Huraira. Hakuna. Uislamu ni ule, imani ile ile.
Wewe simama kwa Mungu kweli kweli, kwa sababu wewe umeingia mguu nje mguu. Ni Mungu anasema kule udkhulu fi silmi kafa, ingia katika sheria za Mungu mzima mzima. Ukishakuwa mguu nje mguu majanini, maana ndio unakuta lazima uwe na maisha magumu. Sawa sawa, eh? Almuadhinuna almuhtasibuna, watu wenye kuadhini, wenye kutaraji malipo kwa Mungu, sio wenye kutaraji posho na mishahara. Pale hamna kitu, pale hamna hela, pale unatoka na kwenda kwenye hela. Watu walimwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wale Waarabu walikuwa na ada zao, wakizaliwa watoto wananyonyeshwa na watu. Walipokuja wale wanawake kutoka shamba huko Bani Saadi, wananyonyesha watu pale kwa sehemu pale Maka kama vile Kariakoo, watu wanajaa pale. Wamekuja watu, kila mmoja anamchukua mtoto ambaye mzazi wake ana uwezo, anamnyonyesha, anapewa ujira, anamnyonyesha, anapewa ujira. Sasa watu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndo mama yake hana kitu, baba yake alikufa mama yake, wakati mama yake yeye hajazaliwa. Kwa hiyo taabani kila mmoja, kwa sababu kabla hajaenda kumnyonyesha yule mtoto anauliza huyu anataka kukutana na bosi ili apatane naye. Watu kila akija pia anaulizia kwamba hamna mtu yote hapo, yaani ukinyonyesha hapo upati kitu. Kila mmoja sasa anampisha, ana mpango naye. Mtume wa Mungu anaachwa na watu wote. Yule mama Halima Saadia, historia inasema wakaona watu wote wamewahi watoto wa matajiri, watu wenye hela hela nini, anashauriana na mume wake, sasa sisi tumekosa mtu wa kumnyonyesha. Lakini yule mtoto kila mmoja anayemwona pale anamwacha kwa sababu hakuna mtu wa kumlipa. Sasa ni bora tukamnyonyesha, angalau Mwenyezi Mungu anaweza kutupa baraka sisi. Bali nikamnyonyeshe mimi yule mtoto. Kama basi tutafanyaje? Hatuwezi kuondoka hivi hivi, nenda kamnyonyeshe yule mtoto. Akaenda kumchukua. Umeona hiyo? Unaweza kuacha ukaona hapa ndo hamna kitu, kumbe ndo kwenye kitu, na huko unakokwenda unasema kuna kitu, ndo unakumbana na mambo si mchezo, unaenda kufanywa mtwana huko sasa. Si wataka ulipwe? Na mtu akishakuwa anakulipa maana yake yuko wapi hapo? Eh? Kila mmoja anataka kukuendesha wewe. Ndio maana watu wamekuwa wanafanya kazi za Mungu lakini kama vile upo kwenye kampuni. Mtu kama vile mtwana, kila mmoja anamcontrol yeye. Yaani kuna kamati ya msikiti, kuna waumini wote wanamcontrol yeye. Yuko wapi hapo? Mbona Isha magharibi hatujamuona? Kila mmoja anakuendesha wewe kwa sababu si unataka kulipwa. Na wenyewe itikadi yao ndio hiyo, sisi tunamlipa hapa. Ila ulilitaka wewe mwanzo, kwa sababu hivi mtu anafanya kazi ya Mungu, nani anaweza kumlipa mwenye kufanya kazi ya Mungu? Imamu Ali anasema ana abdun liman allamani harfan, mimi ni mtumwa kwa mwenye kunifundisha herufi hiyo. Inshaa baa wa inshaa ataka, akitaka ataniuza na akitaka ataniacha huru, akinifundisha herufi hiyo. Sasa wewe unawaswalisha watu unasoma herufi ngapi? Wewe ili mtu akulipe akupe bei gani? Yeye Mama Ali karramallahu wajha anasema mimi ni mtumwa hasa kwa mwenye kunifundisha herufi moja tu. Sasa kwa sababu wewe umetengeneza mazingira hayo ya kutaka kulipwa, na wenyewe wanasema hivyo, tunamlipa, mbona adhuhuri hakuwepo, la asiri, imamu anazurura tu, mnampa nini? Kwa hivyo unaweza ukaja sehemu penye kitu kwa akili yako ya kupenda dunia ukaenda sehemu ambayo ndo hakuna kitu, ukaenda kudhalilika. Sasa walipomwacha Mtume sallam akamchukua Halima Saadia. Historia, ukisomeni historia, historia ni kitu muhimu sana. Historia hasa yetu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya mtume wetu. Mama Halima Saadia anatoa mwenyewe ushuhuda, kwa sababu ule mnyama wake alikuwa kakonda, walipokuja walimwacha nyuma, ndio maana wale kuja kuwahi wale watoto ambao wana uwezo nini wakawanyonyesha. Akaachwa nyuma, akafika mnyama wake yule punda, sijui alikuwa kakonda, sijui ngamia. Na yeye alikuwa na tatizo la kutoka maziwa, kwa sababu kila wanaonyonyesha manake na wenyewe wana watoto ndio wanaonyesha, maziwa yake alikuwa hayatoki vizuri. Maajabu yakafanyika pale pale sokoni pale.
Mama Halima Rusaiya anamnyonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yalitoka maziwa ya ajabu. Yeye mwenyewe akashangaa. Kwa hiyo mwanaye akanyonya na Mtume Muhammad akanyonya, na maziwa bado yanatoka. Kikamshangaza toka amejifungua akija kutokea kitu hicho. Haikuishia pale. Baada ya kuona ile hali akaona hii ni baraka hii. Akaongea na mama yake, naomba mimi mtoto nimchukue kidogo kakae naye huko shamba huko. Akapewa, akaondoka naye kule Bani Saadi. Njiani huku yule punda wake alikuwa na spidi ambayo ilikuwa spidi ile haikuwepo wakati wanakuja. Aliwapita wale wote mpaka watu wanashangaa, imekuwaje huyu? Hasa kambeba tena rahmatan lil alamin, ndio yuko mwenye ndio wamemchukua. Wanaondoka kufika kule bwana alikuwa na vimbuzi vyake vikanona vile vikakuwa, alikuwa akapata maisha makubwa Mama Halima Saadia kwa kule kumlea na kumnyonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nyumba yake. So umeona mwanadamu hujui kheri ni nini, hujui shari ni nini. Fa asa an takrahu shay'an wa huwa sharrun lakum wa huwa khairun lakum, huenda mkakichukia kitu kikawa kina kheri na nyinyi. Fa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wewe ukakipenda kitu kikawa kina shari na wewe. Hujui kheri ni nini, hujui shari ni nini. Ndio maana Mungu anasema wewe shari hujui wala kheri wala hujui. Kwa hivyo almuadhdhin, kisha almuadhdhinuna almuhtasibuna, Mtume atavaa lile vazi la kwanza la peponi, kisha Khalil Ibrahim, kisha mitume wengine anbiya na mursali, kisha waadhini wenye kutaraji malipo kwa Mungu. Fatatalaqahumul malaikatu binajaibin min alyaquti ahmari, watawapokea malaika kwa vitu vya thamani vya yakuti vya ahmari. Malaika wanawapokea hao, wanapokewa mitume, mursalina, anbiya na waadhini wanapokelewa na malaika shekhe. Yushayyu kullu wahid minhum 70,000 malakin, watakuwa wanawasindikiza kila mmoja miongoni mwao wanasindikizwa na 70,000 malaika wanawasindikiza. Min qabrihi ila almahshari, yani mtu anasindikizwa kutoka kaburini kwake mpaka katika uwanja. Unachukua mtu mburahati hapo kaburini mpaka kwenye uwanja wa mahshar. Kana vizuri eh? Msafara shekhe unamfuata. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yadu rahmani fawqa ra'si al-mu'adhdhin, Mtume anasema mkono msaada, bi maana ya msaada, msaada wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma uko juu ya kichwa cha mwenye kuadhini. Allahu akbar. Wa annahu la yughfaru lahu madda sautihi aina balagha, na hakika huyo muadhini wallahi anasamehewa mtu huyo ule yale masafa ya kufika sauti yake popote inapofika, yani ule msamaha unakwenda mpaka pale inapofika sauti yake. Na unasema sauti ya muadhin ndio inafika mpaka kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu. Rawahu Tabarani kadhaa fi nuzhatil majalisi, utakuta habari hizo. Wa ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala idha qala almuadhinu Allahu akbar, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema anaposema mwenye kuadhini Allahu akbaru, akisema Allahu akbaru, futihati lahu abwabu sama, zinafunguliwa kwa ajili yake ile milango ya mbingu. Akisema tu Allahu akbar, milango ya mbingu inafunguliwa. Fa idha qala ashhadu an la ilaha illa Allah, akisema ashhadu an la ilaha illa Allah, tazayyanat lahu abkarul janna. Sawa? Wanajipamba kwa ajili yake yeye wale wanawake wale wa peponi wale mahurlaini wanajipamba akisema ashhadu an la ilaha illa Allah. Fa idha qala ashhadu anna Muhammadar rasulullah, akisema ashhadu anna Muhammadar rasulullah, qalat al malaika, malaika wanasema irfa hajataka ila Allah ta'ala. Haya, inyanyue, tanguliza haja yako sasa kwa Mungu. Sasa sawa, eh? Sema haja yako kwa Mungu sasa, ipandishe haja yako kwa Mungu.
Fa inna Allaha ta'ala yaqdi dhalika alhawaiji, kika Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka anakidhi kwa swala hilo, kwa neno hilo haja zote. Ashhadu an la ilaha, ashhadu anna Muhammada rasulullah. Pale kuna dua pale unatakiwa usome, manake ashhadu anna Muhammada. Hey, ukisema hivyo tu malaika wanasema irfa hajataka, haya ipandishe haja yako sasa kwa Bwana Mungu. Fa inna Allah ta'ala yaqdi dhalika alhawaij. Ukisema ashhadu anna Muhammadar rasulullah, anasema kadhaa fi nusatil majalis. Wa ruya an Abi Huraira radhiyallahu anhu annahu qala, imepokelewa imesimuliwa kutoka kwa Abu Huraira Mwenyezi Mungu amwie radhi, yakulu nabiyu annahu qala, akiwa amesema yakulu nabiyu sallallahu alayhi wasallam kullu shay'in yastaghfirullahu lilmuadhinina bimaddi sauti, kila kitu kinamuombea msamaha mwenye kuadhini. Sawa? Anamwombea kila kitu kinamwombea mwenye kwa Mungu msamaha mwenye kuadhini kwa ule muda ambao sauti yake inafika yule mwenye kuadhini, kila kitu. Wa yusaddiquhu kullu man sami'ahu, na inasadikisha kila mwenye kuisikia hiyo adhana. Min ratbi wa yabisi, katika vitu vya maji maji na vitu vikavu, vyote vinasadikisha. Wa atwalu nasi anaqan yawm alqiyamati almuadhinuna, na watu watakayekuwa na shingo ndefu siku ya kiyama, watu wenye kuadhini, shingo ndefu zi, yaani wakishaonekana tu make ndo alama yao, si mahum atwalu unuqan, ndo alama yao ni shingo zile ndefu.
علونا علونا مذ سلكنا طريقكم، علونا علونا مذ سلكنا طريقكم، لا نرتقي المقام إلا بذكركم، لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. فضلك يا الله نشكر إليك ربنا، بفضلك يا الله نشكر إليك ربنا، بعث لنا هذا وليك الحقيقة، بفضله يا الله نتواصل إليك ربنا، بفضله يا الله نتواصل إليك ربنا، جاهي وليك الأمين ومربنا الحقيقة، لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. هو أبونا وأستاذنا ومربونا، هو أبونا وأستاذنا ومربونا، هو نورنا وجوهرنا ومعدن الحقيقة، لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. باه بهي أي كبدر علامة، باه بهي أي كبدر علامة، ما بين كتفيه علامة محمد، لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. لو كانت الدنيا تدوم لأهلها، لو كانت الدنيا تدوم لأهلها، لكان رسول الله حيا وباقيا، لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. سعدية الحال تدرى البصائر، سعدية الحال تدرى البصائر، عليكم بالذكر الحقيقة عند المحشر، لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. الله الله